Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Leo nitazungumzia kuhusu ujasiriamali kutoka jikoni. Namna gani utaanza pasipokuwa na mtaji. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, baking, chakula, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Zakia kutoka Zaishe Bakery na napenda kufundisha jinsi ya kugeuza jiko liwe chanzo chako cha kipato. Ujasiriamali kutoka jikoni, ujasiriamali wa jikoni ni nini? Ni kutumia ujuzi wa kupika. Yaani ule ujuzi unao unautumia nyumbani, unapika mandazi, au kuoka ili kupata kipato. Watu wengi wanafikiri kwamba biashara inahitaji duka na mtaji mkubwa, lakini ukweli ni kwamba biashara ya kupika, biashara ya ujasiriamali jikoni inahitaji tu kwamba wewe uweze kuanza kutokea nyumbani. Jiko lako linaweza kuwa mwanzo wa kipato endelevu. Kwa jinsi ya kuanza, utaanzaje pasipokuwa na mtaji? Kwanza chagua kitu kimoja cha kuuza, au either ni keki, baiti, labda maandazi, chapati, bagia, sambusa, au ni chakula, pilau, biriani, kitu gani ambacho unakiweza, unaweza. So mimi najua kupika chapati nyumbani, mimi najua kupika kitu fulani, mimi najua kupika bagia. Basi kitu cha pili, anza na mtaji mdogo. Usijaribu kuuza kila kitu. Yaani unajua kupika bagia, unajua kupika sambusa, unajua kupika mandazi. Anza na kitu kimoja. Kikikua, utaenda na kitu kingine, utaongeza kitu kingine. Kama huna majaribio ya kwenye biashara, fanya majaribio. Kwa sababu kuna namna ya kutoa labda chapati za biashara utoe ngapi, maandazi ya biashara utoe mangapi. Kwa hiyo fanya majaribio, unaweza ukawapa marafiki ukaona au ukalinganisha na zile ambazo unaziona. Kitu cha ni jinsi ya kupata wateja. Utapataje wateja? Ya kwanza, tumia WhatsApp status, social media kutangaza. Piga picha nzuri, tangaza. Picha nzuri, kama ni chapati, piga picha nzuri. Nyingine, toa huduma nzuri. Toa huduma nzuri kwa wateja wale wa mwanzo, wale ambao wanakuja kwanza, toa huduma nzuri. Usicheleweshe maagizo. Yaani mtu anakuambia naomba niletee chapati tule usiku, wewe unasema ah, sijui, unashangaa umeshindwa. Watu usiku wanakaribu kulala njaa. Huduma nzuri ndio matangazo yako. Huduma nzuri iwe matangazo yako. Makosa gani uepuke? Yaani mapema wakati unaianza hii biashara, kuuza kwa bei ya chini sana. Wewe unaweza kusema nauza chapati. Unasema ah, hizi chapati ili nipate wateja wengi, bora niuze kwa 300 300. Unasema ah, unitengeneze kubwa kubwa niuze kwa 300 300. Baadaye utapoteza nini? Wateja. Kuchanganya pesa ya biashara na pesa ya nyumbani. Yaani unakuwa una pesa ya biashara, unaichanganya na pesa ya nyumbani. Jitahidi sana usichanganye hizi pesa. Kukata tamaa. Yaani ukianza biashara huwa ni ngumu. Hiyo ndio uhalisia uliopo kwenye biashara. Ukianza inakuwa kugumu, lakini ukishazoeleka, wiki la kwanza, mwezi wa kwanza unafanya hicho hicho kitu, mwezi wa pili, mpaka kila mtu anaamini ah, kwa fulani ukitaka fulani maandazi, mtate fulani wa haraka anapata maandazi anayapata. Kwa hiyo wewe hakikisha mwanzo haukati tamaa. Cha nne, hesabu gharama. Jua umetumia mafuta kiasi gani, tenga hata kama mafuta lita 1, ngoja ni ya biashara tu. Ehe, unga kilo 5 nilizonunua hizi ni za biashara, ili kuepusha ile usihesabu gharama, usijue kipindi cha nyumbani kipindi ukawa umechanganya. Kama unatamani kujifunza zaidi kuhusu ujasiriamali kutoka jikoni na baking na biashara ya chakula, subscribe kwenye channel yangu. Pia unaweza kuandika kitu gani unatamani nifunze kwa ajili yako. Karibu sana, asante sana, tuonane video ijayo. Bye.